20 tunapoanza mnada wa kwanza wa korosho ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tumepitisha pamoja. Kwa hiyo naomba sasa TAMCU tusimamie hili, kwa ndio mnada wetu wa kwanza na tutakuwa tumefungua minada. Sasa kazi ambayo tutafanyia sasa ni ukusanyaji wa korosho. Jambo lingine ambalo nawaomba viongozi, kuna changamoto ya uchomaji mashamba. Ukipita huko mashambani moto unawaka, mikorosho inaungua. Naomba kwa pamoja tushirikiane kuikemea hii tabia ya uchomaji wa mashamba. Tunapochoma mashamba, tunachoma na mikorosho ambayo mingine imekwisha zaa. Korosho zikiungua, tunapunguza ubora. Naomba tulisimamie hili kwa pamoja, tulikemee tabia ya uchomaji mashamba, tuiache. Na yule ambaye tamkuta kweli amechoma mashamba ya mikorosho kwa makusudi achukuliwe hatua. Kwa sababu tunapochoma mashamba, ndio leo imetoka taarifa hapa, baadhi ya miti ya mikorosho inanyauka, lakini bado kuna baadhi ya miti ya mikorosho imeungua. Nani ameunguza? Tulisimamie hili jamani. Tunataka kilimo cha mikorosho kiwe cha tija kwa mkulima. Na mimi nawaahidi serikali yenu inawapenda wakulima wa korosho na itaendelea kuwajali wakulima wa korosho na itaendelea kulinda maslahi ya mkulima wa korosho. Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa nia thabiti na malengo thabiti ameamua kusimamia haki ya mkulima, akiwemo mkulima wa zao la korosho. Hivyo nawaahidi serikali yenu sikivu itaendelea kusimamia na kulinda haki za mkulima wa korosho, kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika kwa wakati na mkulima hadhulumiwi hata senti moja, na fedha ya mkulima inaendelea kuwa salama, ili sasa kilimo cha korosho kiendelee kumnufaisha mkulima.